Kenya tunasema okay, mapema ndiyo best. Afadhali ujue mapema ya kwamba Mungu ndiye mmiliki wa kila kitu chenye jina lako. Hebu pause na useme vitu ambavyo uko navyo. Watoto ni wa Mungu. Maanake Mungu atakuuliza, sawa, unasema ni wako, hebu niambie aliumbika vipi huko ndani? Hebu niambie kichwa kilitengenezeka vipi kikashikana na mikono, na wewe ulichokitoa ni yai yako na ya mke wako. Niambie ilikuwaje ikatengeneza mtoto ambaye unasema ni mtanashati, ni mzuri, ni mrembo. How did they form such a beautiful child? Niambie, unajuaje wewe? Huyo si wako, ni wangu. Haya, sawa, ni wako. Kwani hilo yai ulitoa wapi? Ulitaka wewe ni kuku? Kwa hivyo hata hiyo yai ndio niliweka hapo. Kwa hivyo sio wa kwako, it's mine. Oi, hapana, hizi pesa ni zangu, hizi pesa ni zangu. Nikuulize, hivi material iliyotumika kutengeneza hiyo pesa ni nani aliyeumba hapa duniani? Kama nikiondoa material, nitatengeneza hizo fedha na nini? There is nothing we can claim as of our own except sin. And by the way, hata hiyo Yesu anataka tumpatie aisafi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Even that, he wants us to give fully to him. So friends, Mungu ndiye mmiliki wa kila kitu ambacho kiko kwenye jina letu. Sasa, let me give an object lesson nimalize. Kwa nini? Kwa nini afadhali ujue mapema? Na